Nipo Kaburi Moja hivi sasa na nipo na Samuel. Tumetazama matamasha yote mawili tarehe 8 pamoja na tarehe 9 ikianza na Simba Day kwa Mwananchi Day. Samuel, nijue kwanza hali yako iko vipi kabla ya kwenda kuyaangazia yale ambayo yamejiri.
Bwana, hali yangu iko fresh Jafet, namshukuru Mungu. Tumeamka salama na tumeonana tena mzee.
Mambo yapo vizuri?
Mambo yako bie kabisa bwana.
Tamasha umelishuhudia kabisa kinaga ubaga?
Nimelishuhudia, nimeyashuhudia yote mawili.
Lipi ambalo limekukosha zaidi au nini cha tofauti ambacho umekiona Simba na ambacho hujakiona Yanga na kipo umekiona Yanga hujakiona Simba?
Yaani hata utofauti ukiwepo Jafet, kila mtu ana aina yake. Na ndio maana utofauti unaanza hata kwenye majina, huyu Simba Day na huyu ni Yanga Day. Kwa kila mtu alifanya kwa aina yake na vitu vyote vilienda vizuri
kwa kadri ya kila mmoja alivyojipanga ndivyo ambavyo jambo lake limeenenda. Tuanzie kwako kwenye tamasha lako, tumeona vingi vya kitofauti, lakini kubwa hasa kwenye mchezo husika ambao ulikuwa ndio kinogesho zaidi katika tamasha la jana.
Ndio.
Tunaweza tukasema ni mechi ambayo inaweza ikawa imekuonyesha taswira yote kuelekea dabi ya tarehe 12?
Hapana. Unajua kwenye mechi ya tamasha ile ni exhibition tu game, ni kama mechi ya maonesho. Ndio maana ukushangaa kumuona hata Boka amecheza beki wakati. Ni kawaida, tunahitaji kuangalia kila mchezaji kitu kimoja kimoja alichokuwa nacho. Haikuwa competition ile ambayo tunaenda kutafuta kitu. Tulipo katika kuangalia wachezaji wetu, ni mechi ya maonesho. Kwa hiyo sijaitilia maanani kivile, lakini kwenye mechi hiyo hiyo ya maonesho wanasema mchezaji usimpe muda, mpe mpira. Kwa hiyo pale mchezaji alipopewa mpira, unaona hapa nina mchezaji, hapa ninahitaji muda kumpata mchezaji.
Wapi ambao umeona una wachezaji na wapi umeona kwamba unahitaji muda?
Kwa aina ya mwalimu jinsi alivyochezesha, tusubiri mechi za mashindano ndio nitakwambia.
Ndio zinaweza zikatafsiri.
Sasa hivi siwezi kumaliza maneno kwa sababu kila mchezaji inawezekana amefanya kiasi kidogo au mwingine ndo ameshamaliza sasa alichokifanya. Tusianze kuwajaji hapa kwa mechi chache hizi. Si kweli. Tuwape muda bwana.
Kiki ya namba 6 ilikuwa ni kubwa. Ilikuwa ni kubwa kweli kweli, hususan kwa Young Africans wameizungumza zaidi. Simba Sports wamesubiri sana mpaka kufikia kwenye tamasha lenyewe, lakini hola bado namba 6 imekuwa ni gumzo. Unafikiri ndio moja ya kiki ambayo inafanya mambo ya flow katika namna ambavyo tumeyatazama majambo yamekwenda?
Yaani kabla ya kuupenda mpira, mashabiki wetu wengi sana wa hizi timu mbili wanapenda kusikia tambo tambo za mpira. Kuona viongozi nao wameshajua namna ya kuwaongoza hawa mashabiki ni kuwatengenezea kiki ambazo zitakaa kichwani mpaka siku ile ya tukio. Mataifa yanayopenda mpira hayapushiwi kama sisi. Sisi mpaka tupushiwe, msemaji apite na spika, msemaji atoe hamasa, njoo njoo, ndo tunaenda uwanjani. Kwa hiyo tunatafuta vijimambo ambavyo vitafanya mnogeshe uwe mkubwa zaidi ili watu kwa ajili ya kwenda kiwanjani. Nilikwambia siku ile hakuna namba sita, namba sita aliyolengwa ambao watu wengi wanamtamani Simba na Yanga ni Fei. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kumng'oa Fei Azam kumrudisha kwenye timu yake. Ila kwa kuwa wapenzi na mashabiki wanatamani kusikia viongozi wanafanya, ndo anawachombezea ili mradi wasijisikie wanyonge kwamba klabu imemkosa mchezaji kama yule.
Mara ya mwisho nakumbuka tulizungumza Alhamis.
Ndio.
Zilipozinduliwa jezi za Young Africans. Na pale kubwa tuligusia swala la mwenendo wa mgogoro uliopo ndani ya Simba Sports. Ulizungumza moja ya kauli ambayo pengine inaweza ikawa haizingatiwi sana, lakini inaweza ikawa ina mashiko kwamba asiye na hela ni ngumu kumuongoza mwenye hela. Tumeliona Mo akizungumza swala la fedha ziko benki, lakini watu wamekwenda mbali kuona kwamba bado kuna mivutano ya hapa na pale ndani ya klabu ya Simba Sports. Unadhani hiyo inawapa athari gani hasa wao kwenye idara hiyo ya uongozi?
Kwanza unajua kitu kimoja Jaffe, wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba hawajui nini wanataka, na ndio maana migogoro yao haiwezi ikaisha. Yaani ndio wanauongelea mpira, wanajua kuuchambua, lakini hawajui chanzo cha tatizo kwenye klabu yao ni nini. Yanga Afrika, na kukumbusha, ni msimu tu ulioisha hapa, wakati timu ilianza kucheza mpira ambao hauvutii, mashabiki wote waliinua sauti wakisema Pedro atuachie timu.
Yetu.
Hawakusema.
Elisi atuachie timu. Hawakusema labda nani kiongozi pale atuachie timu, walienda kuangalia tatizo la timu yetu sisi ni kocha. Kocha atuache. Leo ukimuuliza mshabiki wa Simba mmoja atakwambia tatizo Mangungu, mwingine tatizo Mo. Hawajui shida yao wenyewe wao ni nini. Na ukija kwa upande wa kile wanachokihitaji, mimi nilipendelea zaidi Mo aachiwe timu kama ilivyokuwepo.
Kwa maoni yako wewe sasa.
Kwa maoni yangu
Hiyo itawasaidia vipi kama Mohamed ataachiwa timu?
Ile katiba inakuja kuleta makundi. Sawa. Japokuwa Mo ana mapenzi na Simba ameikubali hiyo katiba, bado wanaohitaji kunufaika na manufaiko ya sasa wanaoyapata kwenye Simba wameendelea kuweka kauzibe. Mo ana akili. Ndio maana alisema mnakubali watu wachache wakwamishe mchakato. Yaani ni mchakato gani ambao haujawahi kuisha, miaka inazidi kwenda japo. Huu mwaka unakaribia wa 8. Mchakato unaendelea tu, sio? Na ukisema wana Simba wanakwamishwa na Mo, nakukumbusha Simba imefanya vizuri miaka 4 mfululizo na ikapanda renki za kafu. Mo hakuwa anaongoza ndanda, alikuwa anaiongoza Simba hiyo hiyo na walikuwa wanamkubali. Sasa hivi kilichobadilika ni
Ulishawahi kujiuliza huo mchakato na anayekwamisha ni nani?
Anayekwamisha
Kama mwekezaji anazungumza kuna watu wanakwamisha mchakato. Huku Simba Sports kwa upande wa Mangungu linazungumziwa swala la mchakato. Hapa katikati linabaki ombwe. Wanaokwamisha mchakato ni akina nani?
Wanaohitaji kuupitisha huo mchakato ndo wanakwamisha. Jibu lepesi tusema sasa hauwezi ukaingia deep, ila wanao wenye mamlaka ya kuupitisha huo mchakato uwe rasmi ndio wanaokwamisha mchakato. Sawa. Kwenye ule mkutano ambao Simba walikaa ili kusomewa mabadiliko ya hiyo katiba ambao wanapewa sasa hivi ambao wameambiwa ni rasmi, haikusomwa. Watu waliambiwa tukale kwanza, alafu walivyorudi kikao kimefungwa, sio? Hawakupata wao wenyewe mwafaka, lakini mchakato unaambiwa umefanyaje? Umepitishwa na unajulikana. Sasa hao wenye mamlaka ndio wanaoziumbisha hizi timu. Kama ingewezekana wangesema kwamba hizi timu hazipaswi kuwekezwa. Usingewaona kina Mo wanang'ang'ania. Yale ni mapenzi tu kaka. Timu zinaendeshwa kwa hasara mno. Hawataki kusema hasara na kwa sababu ana mapenzi na klabu, shabiki naye anakuja kuhoji faida. Mbona usemi? Lakini timu zinaendeshwa kwa hasara. Hayupo shabiki wa Yanga alouliza deni la msimu uliopita lililipwaje? Na msimu huu imebaki milioni 17 na pointi imepatikanaje? Hatuulizi kwa sababu hata tukiuliza wewe unatoa wapi?
Hey bana, watu wamemuona Shashaman.
Ndio.
Haikuwa mchezo wa kuwania chochote, lakini bao lake limeongeza kitu ndani ya vinywa vya mashabiki wa Young Africans kuelekea dabi. Kwa maandalizi ambayo yamefanyika katika timu zote mbili ambazo zinakwenda kukutana pale New Amaan Complex, nini sana unatarajia kutoka katika mchezo huo ukiwa kama shabiki wa Young Africans?
Natarajia ushindani mkubwa Jafo, kwa sababu kwanza mtu ambaye tunaenda kucheza naye timu yake haijabomoka, ipo ile ile iliyotusumbua msimu uliopita. Sisi tunaenda kwenye mechi tukiwa na forward, lazima aingie mpya, kwa sababu wale wote wa zamani, Dube hayuko, Depu sijamuona, hata yule bwana mdogo naye sijamuona pia, alotoka Tabora pia naye hayuko. Kwa hiyo hawa wakina Shalulile na kina mwenzie Shata Ole wanaweza wakaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Simba wanaweza wakamtumia Mpanzu kama force number 9 vile vile, kwa sababu Doumbia bado anahitaji muda wa kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo timu ile iliyotusumbua msimu uliopita bado wanayo, na Yanga imeenda kuimarika. Nadhani mechi uliona mechi ya jana, japokuwa ni mechi ya maonesho, lakini kila mchezaji hata wale wapya wameonesha wana kitu cha kuongeza kwenye klabu. Ni mwalimu tu sasa kuamua nani aanze na nani akae benchi. Kwa hiyo tuangalie mechi nzuri yenye ushindani. Mimi natoa 50% kwa 50% kwa sababu Umebalance kwa sababu ni mechi ambayo lazima mshindi apatikane.
Yani mzani hapo umebalance. Okay.
Mimi natoa 50 kwa 50. Yoyote
Haujimalizi kaka.
Tunatunza risiti.
Umebakiza maneno ya heshima kidogo, maana ulijimaliza kwa Florent Ibenge ulibalance pia mzani. Okay, sawa. Nimekumbuka vizuri bwana.
Mpira unaonekana tu Jafet, watu hawachezi chumbani, wanacheza uwanjani.
Kwa mfano mimi nakupa mfano tu mdogo. Umeona Doumbia kwenye mechi hivi alivyocheza nne, anaonekana sio mchezaji bora, sio? Lakini ni mchezaji ambaye ana progress, anaendelea kuyazoea mazingira ya ligi yetu. Kama mwalimu atamtumia ipasavyo, mipira ya cross itafika kwa wakati, hawezi kukosa goli 10. Sisemi atakuwa mfungaji bora, hapana, kwenye 10 10 na kuendelea hawezi akakosa.
ila kwenye 10 10 Okay. Eh bana, mi sina mengi. Siku imekuwa ndefu kidogo, nahisi mpaka koli limekauka bwana Samueli. Lakini una lipi la kuambia wadau wa michezo, mashabiki wa Young Africans? Hodi ndio hii hapo, zimesalia siku 2 peke yake
kuelekea kwenye dabi. Kwanza tujitokeze kwa wingi kwenye hiyo siku, tujitokeze kwa wingi, tuzipe sapoti timu zetu, kwa sababu miongoni mwa sehemu ya uchumi, ukiacha kwenye kununua jezi na baadhi ya vifaa vya timu, kiingilio pia ni sehemu ya uchumi wa hizi klabu zetu. Sijajua mamgao wake utakuwaje kwenye ngao ya hisani, lakini tukijitokeza kwa wingi kuisapoti timu, timu zinapata mileage pia ya kipato kwa ajili ya kuendesha timu. Tujitokeze kwa wingi sana kushuhudia mpira, tusiende na matokeo.